Nikimalizia tu niseme, kwa sababu tunataka mwende nyumbani mapema na sisi tuweze kukimbia Nairobi, niseme ya kwamba hii mambo ya uchumi msikuwe na wasiwasi. Ni vile tulikuta Kenya iko hali mahututi. Tulikuta Kenya mgonjwa wetu anaitwa economy. Tulikuta amelazwa hospitali ICU akiwa hali mahututi, na huwezi toka ICU siku hiyo na uende nyumbani, lazima upitie HDU, utoke HDU uende kwa ward, ukae ward, alafu uende nyumbani ukunywe madawa ukiwa nyumbani. Sasa hii tumesukuma kutoka ICU tukapeleka HDU, tumetoa HDU, sasa iko ward, na si mbaya. Mgonjwa ameanza kutembea, ameanza kunona, ameanza kuongea, inaenda mzuri, na hivi karibuni ataenda nyumbani. Hii uchumi tumeikalia na itakuwa sawasawa. Walimu katika historia ya Kenya tumeandika 56,000 in one year. Mambo ya fertilizer tulikuta ikiwa 7,000, sasa ni 2500. Unga tulikuta ikiwa 230, sasa ni 135. Na wanasema ati hatujabadilisha. Si unga ilikuwa 230 tukiingia? Si imeteremuka? Mambo tunajaribu na tunang'ang'ana na rais halali tunamsaidia na mambo itakuwa sawa. Ni vile tulikuta madeni chungu nzima, tukakuta deni ya 9.6 trillion. Tulikuta wamama hao wazee, ile pesa yao marupurupu ya 2,000 kila mwezi, miezi 10 hawajalipwa, tumewalipa. Siku hizi hawachelewi, kila mwisho ya mwezi tunawapatia pesa yao. So pole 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 pole, na hii uchumi tutairudisha kwa barabara vizuri, na tutakuja kufurahia. Nitwaiguithania andũ aitũ a Korino? Eh? Na mambo yenu si mbaya. Sasa nyinyi ni Wakenya, na kwa hii serikali yetu mtapata heshima, na ndio mkiniita mimi nitakuja. Sasa mnasema ati Embu nimekuja mara mingi, bado mimi nitakuja Embu. Embu nitakuja. Ama mkinitafutia shamba hapa, mimi nitakuja nijenge hapa, nikae hapa na nyinyi. Mnataka nikuje niketi hapa? Mimi nitakuja. Hapa ni nyumbani, na nyinyi mlitupigia kura na rais, na tuko na shukurani sana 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 kwa watu wa Embu. Nikirudi nimsalimie rais, nimwambie akuje kutembea. Mimi nimeshukuru sana Bwana Mheshimiwa Karemba, asante sana. Mheshimiwa Ruku, kanyangia hapo. Na Ruku, hiyo maneno nilisema tuzae watoto wengi, nimeona unaongoza vizuri. Lakini ongeza hiyo bado, wacha wakuwe wengi. Aongeze ama asiongeze? Basi, na huyu Karinda ajaribu ama awache? Gavana ajaribu ama apumzike? Asante sana, nimeshukuru. So, Karemba, tufanye namna gani? Tunataka tuchange pesa tuachie hawa watu wanunue shamba. How do you want us to go about it?